Ijumaa ya tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 inakuwa ni Ijumaa fulani hivi special kwenye ulimwengu wa burudani. Kuna ngoma mpya ambazo zimetoka, lakini pia kwa ujumla tu kuanzia Jumatano mpaka kufika leo Ijumaa, kuna mengi sana ambayo yamejiri katika ulimwengu wa burudani kwa ujumla. Na kubwa zaidi pia kati ya vitu ambavyo vina trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni vuta ni kuvute ya Mama Dangote, Hamisa Mobetto pamoja na mwanamitandao ya kijamii aishie nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Mange Kimambi. Nikukumbushe tu kwamba Hamisa Mobetto juzi kati alifanya interview na Wasafi FM na mengi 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 aliyazungumza, haswa kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, lakini pia mahusiano yake na familia ya Diamond Platnumz ambaye ni baba wa mtoto wake anayefahamika kwa jina la Dylan. So Hamisa alifunguka mengi kwamba hawako poa yeye na familia ya Diamond Platnumz na anatamani sana kuweza kurudi kuwa pamoja. Lakini pia tumeshuhudia Mama Dangote akionekana kujibu kwa vijembe fulani kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ambapo leo asubuhi aliposti kupitia Insta story yake ujumbe ambao unatajwa kuwa ni dongo kwa Hamisa Mobetto kutokana na kwamba anaonekana kama vile ni king'ang'anizi sana kwa mtoto wake Diamond Platnumz, ambapo kwenye kupitia Insta story Mama Dangote aliandika kwamba ukoo wetu unatutosha jamani, mtu analazimisha ukoo vipi? Hebu nisaidieni kisheria, ukoo unalazimishwa? Huo ndo ujumbe ambao ameuandika Mama Dangote kupitia Insta story yake. Lakini Mama Dangote hakuishia hapo, aliposti video ya Diamond Platnumz akiwa anakunywa soda aina ya Pepsi na kuandika kwamba Pepsi itawakata kiu, simkunywe tu mpaka mkunywe mtoto wangu. Somelewa ni maneno fulani ambayo yanatafsiriwa kama vijembe kwa Hamisa Mobetto kwa sababu anaonekana kuwa king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz. Hivyo kwa upande wa Mama Dangote anasema kwamba si mkunywe hata Pepsi bana, kwa lazima mung'ang'anie mtoto wangu. So moja kati ya watu ambao wameibuka kumjibu Mama Dangote kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, hii ni kama battle vile mitandaoni ambayo ipo sasa hivi, ni mwanamitandao wa kijamii anayefahamika kwa jina la Mange Kimambi, ambaye Mange kwa upande wake ameposti picha, ameposti video ya Hamisa Mobetto akizungumzia swala hilo na kuandika ujumbe huu hapa akimsihi Hamisa Mobetto kuendelea kukomaa na wala asijishushe kwa Mama Dangote. Na kwa upande wa Mange Kimambi aliambatanisha na ujumbe huu hapa: achana na yule bibi Misa, kila mtu anajua tatizo sio wewe, tatizo ni yule bibi. Ingekuwa wewe ndiyo mkwe pekee aliyekosana naye, basi watu wangesema ni Misa, ila hakuna mkwe hata mmoja aliyeelewana naye. Mpaka cha upole Tanasha alisema kwa interview kuwa ile familia ilichangia sana yeye kushindwana na Dai. Ngoja nikwambie kitu, Mama Dangote hatokaa akuheshimu kama utaendelea kumpapatikia. Mama Dangote alielewana na Bitu Kinao baada ya Bitu Kinao kumuonyesha na kuwanyali kisawasawa. Alivyoona hawezi kumpelekesha Bitu Kinao akasalimu amri, akaona bora aelewane nao tu. Anamwogopa Zari ka ukoma, maana Zari alikuwa akianza kuwachamba kizungu Insta wanaitana huko Madale na dictionary. Usilegeze kamba, mchambe tu kama ulivyokuwaga unamchamba zamani, na next time akikuvamia mpige kisawasawa, usione ni mama, yani pigana naye kama unapigana na Bitu Kinao ndo atakuheshimu. Hivi unavyomuonesha heshima na adabu ndo anazidi kukudharau. Hakuishia hapo, Mange Kimambi aliendelea kwa kuandika, wewe dili na Dai, mleeni mtoto wenu. Sijawahi ona mtoto aliyeathirika eti sababu bibi hamtaki. Sijapata ona. Dai asipomtaka hapo kweli umwa kichwa, ila sio bibi. Alafu wewe hujajua tu, your biggest blessing ni yule mama kukuchukia. Hakuna mwanamke wa Dai aliyeishia pazuri kwa kupendwa na yule mama. Anajifanya na wapenda, anakuwa karibu, anawasoma tabia zao kiundani, then anawaharibia kwa mwanae. Yule sio mama mkwe wa kuwa karibu naye, hatakiwi kukujua undani wako. Tanasha pia aliharibu kujiweka karibu nao, wakamjua, mwishowe maneno yakaanza kuja, hajui kupika, anashinda studio, anajifungia chumbani, mambo kibao. Cha maana kati ya yote, next time akikupiga uwi galagazana naye chini, mpige kama mke mwenzio, hata kama huna nguvu pigana naye. Baada ya hapo hatokugusa tena, ila ukiwa unasimama unamwachia akubutue, itakuwa kila siku akikuona anakuvamia, ila akikishakujua we ni chizi, Mangunge hata kugusa hata akukute sebleni kwa dai, atapita kwa adabu. Mtu kama Gigy Money angekuwa ndo mkwe wake, unadhani Mama Dangote angekuwa anamletea neno fulani kaliandika hapa anachokuletea wewe? Hata Esma achana naye, sijui birthday unamfata mwanaye for what? Acha kujipendekeza, wale ni Waswahili hawaelewi ustaarabu, wale wanaelewa shari tu. Ukiwa mshari na wewe mtaheshimiana faster. Umeona? Huo ndio ujumbe ambao ameuandika mwanamitandao wa kijamii Mange Kimambi kufuatia vijembe ambavyo vinatawala sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Hamisa Mobetto na Mama Dangote. Mama Dangote anaonekana kureact upya kuhusiana na issue ya mwanae Diamond Platnumz na mpenzi wake au mama mtoto wake anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Wewe unaweza kuweka comment gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ushauri ambao anautoa hapa Mange Kimambi ili Hamisa Mobetto aweze kuufanya, yani ampige Mama Dangote? Itakuwa sawa kweli mtu kumpiga mkwe wake japokuwa mkwe mkorofi? Unajua Mama Dangote anaweza kumzaa Hamisa Mobetto, haijalishi ana mapungufu mangapi, lakini sidhani kama ni busara kumshauri ampige. Si jambo zuri, kwa sababu yule ni mama, anapokosea inabidi ukubali kwamba yule ni mama, na tunasemaga mkubwa akosei bana, japokuwa Segerea wamejaa watu wazima. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Leo hii kinachotrendi zaidi ni wimbo wa Zuchu, lakini pia sekeseke la Hamisa Mobetto na Mama Dangote, na watu wamepelekea mpaka kuhisi kwamba pengine wimbo wa Zuchu umeachiwa kwa sababu ya kushusha wimbo mpya wa Hamisa Mobetto ambao amewachia hivi karibuni unaokwenda kwa jina la Ginger Me. Sijui comment yako wewe iko vipi? You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ambayo inakuja hivi karibuni inayokwenda kwa jina la Tecno Spark 5 Pro, simu inayokuja yenye GB za kutosha ambayo itakuwezesha kusave mafaili yako, picha zako za kutosha. Yote hayo yatapatikana kwenye Tecno Spark 5 Pro, simu inayokuja hivi karibuni. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.